Hii ni MTV1 Online inayokutangazia kwa njia ya mtandao toka mashariki mwa Congo DRC. Leo ni Jumatano 18 2025. Jina langu ni Abel Tsongo kutoka huko jijini Butembo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matangazo haya yanapatikana vile vile kupitia mtandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC na Twitter ama X MTV DRC na LinkedIn MTV News, pamoja na radio shirika za FM Kivu Kaskazini nchini DRC, ikiwemo Radio Oasis kutoka huko Beni, RTGL ya jijini Butembo na Kirumba Lubero, na Radio Setroboya huko Kimbulu wilayani Lubero, RCK ya huko Lubero na Rakovi ya huko Kiwanja Rutshuru, Global Work ya huko Mutwanga wilayani Beni na Sake FM ya huko Masisi na LFM mjini Goma. Taarifa yetu inaanzia katika mji wa Bukavu, Kivu Kusini, ambako hali ya usalama imerudi tulivu katika mji wa Bukavu baada ya wapiganaji wa Wazalendo kupambana vikali na waasi wa AFC M23. Kwa njia ya simu tunaye mkazi mmoja kwa simu.
Milio ya risasi ilisikika nyingi sana asubuhi asubuhi. Ilikuwa sehemu ya huku Bagira. Wandugu wazalendo, kwani hao ni wasemeur de trouble, ni tabia yao, wanakujaka tu wanaseme trouble na hawatagombola. Alors walikuja tena asubuhi asubuhi sana wakapiga masasi mengi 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 sana. Ndipo wandugu wa M23 wakakuja nao wengi, wakawarudisha wakawakimbiza mbali mbali sana tena kwenye walitokea.
Na ni maeneo gani ambako ilishuhudiwa mapigano? Komine gani ama maeneo gani?
Ni sehemu ya huko Bagira, komini ya Bagira. Ilikuwa fasi nyingi kabisa mle mkomini ya Bagira, mu masantier za mingi, mu makartier za mingi, me wale watu waliwarudisha tena sana kabisa, na mpaka hivi kimya kimerudi kabisa ndani ya komini ya Bagira, paske watu ambao waliotoka huko Bagira walifika muvile kukuja kwa makazi na wakatumika bien sana hivi biko najitayarisha barudie nyumbani kwao.
Tulipata habari kwamba hata shule wanafunzi walikimbia, walitoroka shuleni.
Ndio unaona, masasi hayo yalianza asubuhi asubuhi. Alors ilikuwa hiyo masaa zenye watoto wanajitayarishaka kwenda somoni. Alors hakungekuwa gisi watoto wasome, hakungekuwa gisi kabisa, kwani masasi yalikuwa mengi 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 sana na hakukuwa gisi kabisa watoto wasome. Ndiyo maana watoto hawakusoma kabisa. Nadhani kesho wanaweza wakasoma au kesho yake kama kimya kimya kimeendelea.
Kuna maafa yoyote ama raia wamekufa ama wazalendo?
Oui, tulisikia kama kuna maafa, kuna watu ambao waliokufa. Sasa hivi tunachunga tupate hiyo compte rendu tujue ni watu wangapi, kwani watu wanasema sema mingi sana, watu wawili, wengine wanasema wasaba, wengine wanasema watatu, wengine wanasema watano. Sasa hapa hatuna precision mzuri, ndio maana tunachunga tupate precision nzuri kwa habari zinazokuja.
Viongozi wa M23 wanasemaje?
Mpaka sasa viongozi hawajasema kitu, kwani viongozi wote walikuwa mobilisés juu ya kwenda kuchunga gavana na delegation yake kutoka Goma, me mpaka hivi hawajasema kitu. Me tunawaza kama kuma information zitakazopita kwenye television na radio magharibi, nadhani watasema kitu kabisa, surtout juu ya hiyo maafa, surtout juu ya watu ambao waliouawa huko Bagira.
Lakini sasa wananchi wanasemaje kuhusu haya mashambulio?
Wananchi wanasema wanachoka, wananchi wanachoka sana na hayo mavita kila siku kila siku mavita. Wanasema wanataka kuishi na amani, wanapenda waishi na amani, wasisikie tena milio ya masasi, kwani wananchi wanateseka na wamoja na manjaa. Wanasema basi ule masasi endelee na lialia vile vomie Bakufe na njala basi, me bakuwe na amani kabisa.
Viongozi wa AFC M23 wakiomba wakazi kuwa watulivu, kwani hali kwa sasa imerudi tulivu, na gavana mpya wa Kivu Kusini aliyeapishwa mjini Goma akiwa amerudi leo katika mji wa Bukavu, shughuli zikiwa zimerudi kama kawaida. Mapigano yakishuhudiwa katika sehemu mbalimbali Kivu Kusini, kama anavyoeleza Thompson Unji Batangalwa katika mji wa Uvira mpakani na Burundi.
Ni kwamba jana siku ya Jumanne mwendo wa saa 11 jioni hadi saa 2 za usiku, milio ya risasi imesikika, risasi za rashasha hadi silaha nzito nzito zikasikika katika mtaa unaoitwa Kabindula, maeneo ya ikulu ya usultani wa Uvira unaoitwa Chefferie d'Uvira. Risasi hizo zilitokana na mabishano kati ya makundi ya wazalendo na jeshi la taifa la FARDC. Taarifa tulizonazo ni kwamba kuna mgonjwa aliyekuwa akitoka katika milima mirefu ya Uvira ambako kunapatikana jamii la Wanyamulenge, na alikuwa ni Mnyamulenge ambaye alikuwa analetwa na Wanyamulenge wengine pamoja na makabila mengine mchanganyiko, makabila ya Washi, makabila ya Wafuliru, wakimsindikiza. Jumla walienea watu 29. Alafu wazalendo walipoona hilo wamesusia na kusema kwamba watu wanaotoka katika milima ya vijiji vya Wanyamulenge wote ni M23, kwa hiyo inabidi wadhibitiwe. Wakati huo walikuwa wanasindikizwa na vikosi vya jeshi la Burundi, vikajaribu kuwaeleza wazalendo kwamba hawa ni askari, hawa sio wapiganaji, sio askari, isipokuwa ni raia ambao wanakuja kwa matibabu. Hapo mgogoro ukaanza na ndipo wakaanza kurushiana risasi pasina kupeleleza. Jeshi la taifa liliposikia taarifa, liliposikia milio mingi ya risasi, walitaka kuja kutuliza ghasia, na wazalendo walipokataa kutulia, basi FARDC na wao wakaanza kurusha risasi. Ila mpaka hivi tunavyozungumza hakuna taarifa ya mtu aliyefariki kutokana na risasi hizo, kwa upande wa raia, kwa upande wa FARDC, kwa upande wa wazalendo, kwa upande wa jeshi la Burundi, aidha kwa upande wa kile kikosi ambacho kilikuja kumsindikiza mgonjwa huyo katika mji wa Uvira.
Sasa haoni kwamba hali kama hii inaweza kuletea hali ambayo ya kwa nini hali ya kutoaminiana?
Hii hali inaleta wasiwasi sana ndani ya raia, haswa kuona kwamba wiki moja haimaliziki, jeshi la taifa na wazalendo hawajarushiana risasi. Mji wa Uvira kwa sasa ngoma zinazosikika kila baada ya wiki zimekuwa ni risasi, na kutokuelewana kwao unafanya wananchi kutokuamini jeshi la taifa na kutokuamini pia wazalendo, kwa kuwa kila wamoja wanakuwa wanashutumu wenzao kwamba hawa wamekula pesa za M23 AFC, hawa wamekula pesa za kuingiza adui. Na hivyo sasa, wakati ambapo wananchi wanawauliza nyinyi mnagombania hapa Uvira, wakati ambapo M23 anapatikana pale Katogota na Kamanyola, kwa nini msiende mkamuondoe pale, mnakuja kugombania hapa Uvira? Hiyo inakuwa inaleta hali ya sitofahamu kabisa katika mji wa Uvira na viunga vyake.
Lakini mbali na hayo, tumesikia vile vile pembezoni na katika mji wa Bukavu kumesikika mlio wa silaha.
Ndiyo, katika mji wa Bukavu hata kwenye kilomita 33 hivi kuelekea upande wa kaskazini kwenye uwanja wa ndege kule Kavumu, maeneo ya Katana, Kabare, na katika milima ya juu kidogo ya Bukavu kuna makundi ya wazalendo ambayo yamejipenyeza penyeza na wamefanya jaribio la kutaka kutikisa ngome za M23, ila wakawa wamefeli, hawakuweza kuingia na kudhibiti mji.
Wananchi wanasemaje?
Wananchi wao walikuwa wanategemea tarehe 15 mwezi Juni zilizokuwa zikitazamiwa na kupangwa kwamba mazungumzo ya amani kati ya jeshi kati ya serikali ya Kongo na M23, aidha kati ya serikali ya Kongo Kinshasa na Kigali, kutakuwa na maelewano ili usitishwaji wa vita uwepo, kila makundi yajiondoe. Sasa kuona kwamba hawakukubaliana, hilo limetibua wananchi. Wananchi wanasema kwamba serikali yoyote itakayokaa madarakani kuwaongoza iwaongoze.
Tukitoka Kivu Kusini tunarudi mkoani Ituri ambako jeshi la serikali ya Kongo FARDC limefanikiwa kuwapiga Kichapo wapiganaji wa CRP wake Thomas Lubanga katika eneo la Chomia baada ya mapigano makali. Kwa njia ya simu mwenzetu Oster Malivika amezungumza naye Constantine Sama Bagalwa akiwa mjini Bunia.
Ndio, mapambano yale yametokea huko mtaani Djugu kwenye Bahema Nord, ambapo kwa mapambano kulikuwa msako ambayo iliendeshwa na jeshi FARDC kwenye na position mbalimbali za kundi CRP ya Thomas Lubanga. Wanakuwa wakipigania huko kwenye Djugu kwenye Bahema Nord. Ukiangalia huku kwenye Djugu ambapo wanakuwa wakipigania ni miji mbalimbali ambayo ilikuwa ikisukumiwa sana na mashida mbalimbali ya ukosefu wa usalama huko mtaani Djugu, na hiyo ilileta kabisa hofu kwa watu na watu wengi waliweza kukimbia na kujielekeza kwenye mijiji mbalimbali ambayo imepata usalama.
Na hali ikoje kwa jumla wakati tunazungumza?
Ndio, utafahamu ya kwamba hali kwa sasa imekuwa kwenye usalama ya FARDC, kwani walipigana kwenye vijiji mbalimbali ya huko zone la Kise huko kando kando ya ziwa Albert, na katika mapigano kulikuwa wanamgambo tano ambao waliweza kufariki, wengine walikamatwa na silaha ziliweza kuchukuliwa na jeshi FARDC.
Wakazi wanasemaje?
Wakazi wanaomba jeshi FARDC itume idadi ya waaskari wengi huko, kwani imeonekana ni mji ambayo imekuwa na vijana wengi wamekamata silaha, lakini imeomba jeshi FARDC iweze kukua kwa wingi huko na waweze kuleta amani kwa kuweza kukinga raia.
Kamanda mpya Bruno Mandevu tuliona akifanya ziara yake kuangalia maeneo.
Ziara Jemadari Bruno aliweza kufanya ziara huko Djugu, Mahagi, Aru, na ni yeye ndio aliendesha ile operation kupitia uongozi wa liwali wa jimbo ambaye ni kamanda wa operation hapa Ituri. Donc ni jemadari Bruno Mandevu ndio aliweza kuongoza majeshi huko kwa ajili ya kuweza kumaliza hiyo ukosefu wa usalama ambayo imekuwa ikisumbuliwa na wale watu wa CRP.
Hiyo CRP ya Thomas Lubanga inadai nini?
Ni vigumu kusema kama CRP, kwani tukikumbuka ya kwamba Bwana Thomas Lubanga alikuwa kiongozi wa IPC miaka zilizopita hapa Ituri, na hiyo IPC ilifanya vita kabisa hapa Ituri, na ni kisha uchaguzi iliyopita ya miaka iliyopita ndio Bwana Thomas Lubanga aliweza kutoka Ituri na kujielekeza huko Uganda, kwani aliweza kugombea kwenye ubunge ya jimbo la Ituri na aliweza kupita. Alafu hatujui kwa nini hawakuweza kumuproklamia ama kumtangaza mshindi, na hiyo iliweza kuleta hasira kwake, na tukaona mtu anatoka Ituri, anatoka Bunia na kujielekeza huko.
Mbali na hii vita, tunasikia kwamba kuna miradi ya maendeleo.
Ndio kuna miradi ya maendeleo ambayo Ituri imeendelea imeendelea ningesema kubahatika, kuendelea kubahatika hapa Ituri ni kufuatana na hiyo kampuni ambayo ilitoka Kinshasa ambayo wameita OJEC, etude mbalimbali huko kwenye Bunia Komanda kwenye barabara, na leo waliweza kuzungumza na liwali makamu wa jimbo la Ituri, ambapo waliweza kuzungumza kufuatana na hiyo kazi ambayo wameendesha huko kwenye Bunia Kasenyi, na hiyo itaweza kabisa kuendesha, ninawaza kwenye miezi kadhaa wataweza kuendesha kazi za kutia goudron huko kwenye Bunia Kasenyi.
Hii barabara ya kutoka Bunia kuelekea Kasenyi ina umuhimu gani?
Watu mbele waende Uganda wanapata facilite kupita huko kwenye Chomia, kwenye Kasenyi. Inaunganisha mji wa Bunia na miji ambazo zinapatikana kwenye ziwa Albert, na ni ziwa Albert ndio imegawa jimbo la Ituri na nchi ya Uganda. Kwa kusema haki, kusema ya kwamba wafanyabiashara na wale ambao wamefanya mabusiness mbalimbali watakuwa wakibaitika zaidi, kwani hawatakuwa wanateseka tena kupita Mahagi ambapo ilikuwa na sukuma Katika ukosefu wa usalama, katika mauporaji wa mali yao na watu wa Codeco. Lakini huko kwenye Kaseni wakitengeneza hiyo barabara, nawaza itasaidia uchumi ya jimbo la Ituri, itasaidia uchumi ya wakaazi na itaacha pesa kuingia nyingi katika mfuko wa leta.
Na waziri wa sheria na mlinzi wa mihuri Constant Mutamba alitangaza kujiuzulu kwa Rais Felix Tshisekedi mnamo Jumanne Juni 17. Kulingana na vyombo kadhaa vya habari, uamuzi huo ulifanywa kufuatia mkutano uliochukua takriban saa moja katika ukumbi wa Palais de la Nation. Vyanzo vya habari vilivyo karibu na urais vinaeleza kuwa mkuu wa nchi amekubali kujiuzulu. Uamuzi huo unajiri siku chache baada ya bunge la kitaifa kuadhinisha mwanasheria mkuu katika mahakama ya Cassation kuanzisha kesi dhidi ya Constant Mutamba kwa madai ya ubadhirifu wa fedha za umma. Kuhusiana na hatua hiyo, nimezungumza naye Adalbert Kiyenge, mkazi wa Goma aliyeko mjini Kinshasa.
Bwana journaliste, unajua ya kwamba sasa hapa mimi nasadiki ya kwamba bwana Tshisekedi ni mtu mwenye anataka kurudisha sheria ndani ya nchi ya Kongo, na nilikuwa nikisema ya kwamba kila mtu mwenye iko na probleme ya uongozi wala ya mambo yote ndani ya Kongo inaomba apeleke mahakamani. Na Constant Mutamba wamesema, justice imesema ya kwamba yeye alidetourne, ameiba franga ya serikali. Kwa hiyo kwa kuwa wameondoa madaraka yake kwenye parlema, inaomba ajiuzulu ili aende kusambishwa, atoke kwa kiti cha waziri. Na ndio maana mimi nasema tuka tuendelee hivyo, kusikwe tena watu wenyewe watakuwa juu ya sheria. Sheria ya Kongo iko juu ya kila mtu na kila mtu aajibie ku matendo yake yenye anafanya. Hiyo ni tendo mzuri sana, ajiuzulu na aende mahakamani.
Kuna ushahidi wowote kwamba ameiba pesa?
Unajua procureur general de la République yeye ana uhakika kumutia mahakamani mtu kama waziri wa sheria kwa ngambo ya Constant Mutamba haiko teketeke. Kwa hiyo ana preuve na alionyesha ile mapreuve yote, ndio maana anamutia mahakamani. Mie siseme kama kukwe preuve kukwe nini, mimi nataka ya kwamba wote mwenye wanawaza kama amedetourne franga serikali au ana uongozi mubaya, wote watie mahakamani. Hiyo ndio Kongo yenye tunataka, Kongo yenye kuheshimisha sheria, hiyo ndio Kongo tunataka.
Lakini mbali na hayo, tumesikia kwamba kumekuwa mafuriko ama mafuriko katika mji wa Kinshasa kutokana na mvua kali.
Hata mimi nilikuwa moja kwenye nilienda tembelea, sikurudi nyumbani kwa sababu kulikuwa mafuriko mengi sana, maji iliala fasi yote. Hiyo inaomba watu waanze kuheshimia, wanaita rechauffement climatique, watu waanze kuheshimia mazingira. Ndio maana Kinshasa kwa sababu kwa wakati kama hii fasi yote ni maji, fasi yote mafuriko, watu wamekufa, na ndio maana itaomba tena serikali nayo iingilie hiyo mambo, kwa sababu serikali inapaswa kamata hiyo mambo kwa mkono. Serikali iangalie mzuri namna gani watatia mifereji, wataongoza ile mai na namna gani meme kudesengorger. Unaona Kinshasa watu wote wanakuwa fasi moya, wate manyumba watie fasi nyingine, watie mabarabara, watie makanivo. Hiyo ndio inapaswa kuwa. Hiyo inaomba kuinterpeller premier ministre naye ajibie kwa nini Kinshasa inaendelea kukua hivyo, kwa sababu imekuwa kawaida. Hata wewe ukaenda kutembea mvule kanyesha unabaki huko huko. Hiyo ndio tabu tuko nayo hapa Kinshasa.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV 1 Online, ni hayo kwa siku ya leo. Jina langu ni Abel Tsongo nikiwa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante na karibu tena.